Mpya.
Yaani unajishangaa, yani wewe umetoka hatua hii umekwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine ni kusikiliza tu, kwa sababu hata wale Kristo anasoma mkutano walikuwa wanaenda mpaka milimani kwenda kusikiliza maneno.
Yaani Yesu ndo alivyo. Yeah.
Unajua walikuwa wanaenda kusikiliza maneno tu.
Maneno tu ya uzima.
Maneno tu ya uzima.
Ya, na Petro kuna mahala wanafunzi wake walirudi nyuma, baadhi yao walirudi nyuma. Wale waliosalia Yesu akawauliza, hivi na nyinyi mnataka kuondoka? Sasa Petro akasema kwamba Baba, twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima?
Maneno
Maneno ya uzima. Maneno ya uzima. Lakini makanisani tumekuwa tukifundishwa maneno mabaya. Ndio maana watu wanaondoka. Watu wanaondoka kwa sababu sasa wale walitambua kwamba kina Petro walitambua kwamba Yesu ana maneno ya uzima. Sasa maneno ya uzima ndio haya tunayokueleza wewe.
Tunakuambia.
Ya, unaweza ukaona ni ya upagani lakini ni maneno ya msingi sana. Sisi ametusaidia. Sisi tusaidia kwa sababu tunajijua tulivyokuwa.
Mtu
Lakini Mungu ametubadilisha sana. Kwa hiyo ni baraka sana, ni baraka sana. Yaani wewe ni wa maana sana. Popote ulivyo, wewe ni wa maana.
Yeah.
Ni mzinzi, ni mlevi, ni chakaramu, sio ni nini? Yaani wewe ni mvuta bangi, hivyo hivyo ulivyo.
Kristo alikuja kwa ajili ya hao watu. Apostle, unajua watu wana tiketi ya kwenda mbinguni wenye viduku.
Kwa ajili ya watu. Ya.
Kristo anawapenda hao.
Ya.
Kwa hiyo wewe jinsi ulivyo, uwe baa, uwe wapi, unaposikia maneno haya ya uzima, wewe amini tu, Kristo ataingia kwako na hivyo hivyo ulivyo.
Ya.
Hivyo hivyo ulivyo.
Ya, hivyo hivyo tu hivyo. Kama kutakuwa na maswali yoyote ya kutuuliza, namba zetu zinatembea hapo, zinatembea, utazichukua, utatupigia simu au utatuma meseji, tutakujibu ya kupasayo kufanya.
Zinatembea chini hapo. Yeah.
Wokovu ni simple.
Ni rahisi sana.
Yaani ni simple.
Ni kumwamini tu Kristo.
Yaani ni simple. Alafu unaishi kabisa.
Yeah.
Na usione aibu. Usione aibu.
Wala usiogope kutengwa na dhehebu lako.
Ya.
Hapo unajua kuna watu wengine habari hizi wanatufuatilia sana, lakini habari hizi zinakuwa kwao ni nzito kwa sababu wanaogopa kutengwa.
Ya.
Kwa hiyo usiogope, afadhali kutenge mwanadamu au dhehebu, lakini Kristo awe pamoja na wewe.
Ya, kabisa. Kwa sababu unapokuwa na Kristo, Kristo ndo amani.
Hii ndio amani, hii ndio furaha.
Yeye ndo anayekupa amani. Ya.
Ukiona uko mahali una amani, una furaha, no, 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 Kristo hayupo hapo.
Ya.
Kristo akishaingia lazima kuwe na amani.
Lazima kuwe na amani.
Kwa hiyo una baraka sana na umebarikiwa sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia kwenye TV ya Habari Njema.
Ya. Ya. Ya, Mungu amekubariki sana kabisa. Wewe mtazamaji, tunaelekea ukingoni.
Yeah. Yeah.
Ya, wewe umebarikiwa sana. Na endelea kufuatilia, subscribe ili kila tutakapokuwa tunazungumza haya maneno wewe unakuwa wa kwanza kuyapata ili uweze kujifunza zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa ushauri na mambo mengine kama tulivyosema, namba ziko hapo, piga simu muda wote na saa yoyote, yani uwe free kabisa.
Piga simu. Piga simu muda wote. Una maswali nini, wewe uliza lolote, uliza lolote lile, wewe uliza, sisi tutajibu kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia kukujibu katika hali ya neema.
Ya, swali lolote, swali lolote uliza, utajibiwa. Ya. Ya, kwa hiyo umebarikiwa sana.
Barikiwe sana.
Tunasema sasa tunyoshe mkono kwa wale ambao ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Kuna watu apostle hawajiwezi. Hivi tunavyozungumza kuna mtu yupo hospitalini anaangalia YouTube, anaangalia kwenye simu yake, amelala kitandani, anasubiri kufanyiwa operation,
YouTube, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
anasubiri mwingine kupelekwa ICU.
Yeah.
Kwa hiyo tunatangaza uzima kwa tunatangaza uzima kabisa juu yako.
We juu yako wewe upokee uzima.
Hivyo hivyo tulivyo.
Hivyo ulivyosikia maneno haya, pokea uzima katika jina la Yesu.
Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uzima.
Yes.
Nyumba yako iwe na amani, wewe una amani.
Amina.
Amen.
Pokea hata wewe mwingine ambaye unajiona ni chakalamu, Kristo leo atakufungua.
Ya. Ya.
Na wewe ambaye ulikuwa unaonekana hufai mbele ya jamii, Kristo leo atakufungua.
Ya. Fungu.
Muamini tu.
Ya.
Na wote mnaotuangalia, baraka za Yesu Kristo ziwe juu yenu.
Ya. Ya. Amen.
Amina.
Amen. Nyinyi ni baraka sana.
Barikiwe.